Jambo moja, kuthibitisha taarifa ambazo zimeanza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kiongozi wetu, mmoja wa waasisi wa chama hiki, mwenyekiti wa mkoa wa Kilimanjaro wa Chadema na mjumbe wa Baraza Kuu, mbunge wa Moshi mstaafu kuanzia mwaka 2000 mpaka 2015, vipindi vitatu, Mheshimiwa Philemon Ndesamburo kutangulia mbele ya haki leo majira ya saa 5 kasorobo. Sisi kama Chadema tumepokea kwa mshtuko mkubwa sana sana kuondoka kwa Mzee Ndesamburo, hasa ikizingatiwa kwamba amekuwa ngome ya chama chetu kwa muda mrefu, amekuwa mshauri wa chama kwa muda mrefu, amekuwa wa msaada sana kwa wanachama, kwa wabunge na hata kwa chama chenyewe. Mzee Ndesamburo alikuwa Dodoma kwenye vikao vya Baraza Kuu ambavyo tumevimaliza juzi, na alirejea juzi kwenye makazi yake ya Moshi. Jana jioni akiwa mzima wa afya kabisa kabisa, alimpigia simu meya wa Arusha Mheshimiwa Kalisti Lazaro akimuhitaji wakutane leo asubuhi saa 3 ofisini kwake Moshi ili aweze kumpatia mchango wa rambirambi kwa sababu ya wale marehemu waliopata ajali ya Lucky Vincent kule Arusha. Kwa hiyo Meya Kalisti Lazaro alikwenda kumwona Mheshimiwa Ndesamburo. Kwa sababu ya safari ya kutoka Arusha mpaka Moshi hakuweza kufika saa 3, alifika saa 4 kamili asubuhi. Wakaanza mazungumzo ofisini kwake, mazungumzo tu mbalimbali ya kawaida ya viongozi kuzungumza, na hatimaye akamuuliza wale victim wa ajali ya Lucky Vincent wako wangapi? Akamwambia wako 35, na akamwambia kwamba atampa mchango wa shilingi 100,000 moja kwa kila marehemu. Kwa maana hiyo alikuwa amekubali kutoa rambirambi za shilingi 3,500,000 kwa sababu ya rambirambi zake na za mkoa wa Kilimanjaro za Chadema kwa wahanga wa Lucky Vincent. Wakati mzee anachukua kalamu kuandika cheki hiyo, kalamu ikamdondoka, akaanza kupoteza nguvu, na meya akanyanyuka kumshika na kumuuliza, mzee, vipi, uko salama? Akamjibu, niko salama. Lakini bado aliendelea kulegea, akaishiwa nguvu, na hapo ilibidi sasa meya aite watu wengine wafanyakazi wa hoteli ya Keys Moshi ambako ni kwa mzee Ndesamburo pamoja na familia kujaribu kumpa huduma ya kwanza mzee. Walimkimbiza katika hospitali ya rufaa ya KCMC, na alipofika walimpokea na kumwekea oxygen kujaribu kuokoa maisha yake. Baada ya nusu saa madaktari walideclare kwamba mzee amefariki, hawakuweza kuokoa maisha yake. Taarifa hizi nilizipata punde na tumekuwa na mawasiliano na familia, na kama ambavyo mna taarifa, Mheshimiwa Lucy Owenya ambaye ni mbunge wetu viti maalum kutoka mkoa wa Kilimanjaro ni mwanae, na alikuwa bungeni akichangia leo asubuhi. Kwa hatua iliyokuwa ya kwanza ni kumtoa Lucy bungeni na kumpeleka nyumbani ambako kwa upande wa Dodoma msiba unaendelea. Sasa nimesema niwape hizi taarifa rasmi kama mwenyekiti, kiongozi mkuu wa kambi ya upinzani bungeni, Kwa sababu watu wengine bado wanaulizana kama hizi taarifa ni kweli ama sio kweli. Na sisi tutasambaza taarifa za ziada kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini niliona ni vyema nikaongea na ninyi waandishi wa habari moja kwa moja kuwapa taarifa hizi. Bado tunafanya mawasiliano na viongozi wengine wa chama pamoja na familia kuona tunamsindikiza vipi mzee wetu katika safari yake ya mwisho. Hakika ni msiba mzito sana kwa chama chetu, na najua ni msiba mzito sana kwa wakazi wa Moshi mjini na mkoa mzima wa Kilimanjaro na kanda ya kaskazini. Kwa hiyo mawasiliano ya karibu yatafanywa kumpa mzee heshima yake kama ambavyo anastahili kwa kazi ambayo ameifanyia nchi yetu, kazi ambayo ameifanyia mkoa wake, kazi ambayo alifanyia jimbo lake na chama chake kwa muda wote wa uhai wake. Huyu ni mbunge ambaye alikaa katika bunge hili kwa miaka 15 akijenga kwa kweli mahusiano mazuri sana na wabunge wa pande zote. Mengine tutayazungumza mbele ya safari. Katika hatua ya sasa itoshe kusema tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya Mzee Ndesamburo. Tunaomba Watanzania wote tumuombee roho yake mahali pema peponi, na tusaidiane kwa kila njia inayowezekana kumuhifadhi kwa pamoja kama taifa, tukitambua mchango wake mkubwa kwa nchi yetu. Asanteni.
Bwege, bwege baba amekufa. Bwege baba amekufa. Bwege baba amekufa. Mwambie aje hapa. Mwambie aje hapa. Ui. Ui, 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 ui. Ui. Yesu, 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 Yesu. Hey, Yesu, hey, Yesu, hey, Yesu. Never, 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 never.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.